Taarifa live kabisa iliyopo na inayoendelea katika mtandao wa Facebook, ambapo balozi mstaafu Humphrey Polepole akiwa anazidi kuzungumza na huku akiweza kuwaunganisha waandishi wa habari, huku akiweza kutoa nafasi ya maswali tofauti tofauti, na kwa kupitia nukuu na uchambuzi kwa kile ambacho ameweza kukiadresi kwa jamii, lakini pia na akihakikisha kabisa kwamba anazungumza kile alichoweza kuweka ahadi. Ni kwamba cha kwanza ni jambo ambalo limeweza kutokea kwa siku ya jana kwa dada yake aliyeweza kuvamiwa na watu wasiojulikana, na huku akiweza kuzungumzia kwamba walikuwa ni watu walioweza kuingia na gari aina ya Land Cruiser, na huku wakiweza kudai kwamba wamefuata taarifa kwa dada yake Humphrey Polepole. Ni taarifa ambayo aliweza kuitoa majira ya usiku kabisa, huku akiweza kutoa taarifa kwa wale wote ambao nafikiri wanaweza wakafikisha taarifa hiyo mahala husika, na huku akizungumza kwamba kwa lolote linalozidi kuendelea katika nchi, na ndio maana anazungumza kwamba yeye sababu kubwa ya kuweza kujiuzulu ni kwamba yale yote yanayoendelea ndo kama hivyo yameendelea kumfanya yeye aweze kufanya maamuzi ambayo yamekuwa ni sahihi. Na katika jambo lingine, kwa kupitia nukuu ya Humphrey Polepole akiweza kuzungumzia pia nchi imejengwa, lakini pia imekuwa kwenye nguzo za viongozi wa nyuma akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia na Karume, huku akiweza kuwataja kama moja ya vinara na viongozi ambao wameweza kuifanya nchi yetu kuendelea kusimama. Kwa hiyo lengo na madhumuni kwa yeye kuweza kujiuzulu, lakini pia na kuzungumza na waandishi wa habari na kuaddress issue ambayo inayoendelea ni kuhusiana na nchi sasa hivi inavyoelekea, ni kwamba hakubaliani na mwenendo wa taifa la Tanzania jinsi linavyoenda. Na nikufahamishe pia jambo lingine ambalo kama ulikuwa hujapata nafasi ya kuweza kumsikiliza kwa sababu yuko live, kwa hiyo huenda ukawa unapitwa na baadhi ya matukio. Amezungumzia issue ambayo anasema hivi, yeye kwa lolote sasa hivi litakaloweza kutokea, kwanza ameweza kuapa kwamba baba yake mzazi ilikuwa ndo mtu wa mwisho kuweza kuonewa, lakini yoyote atakayeweza kujaribu kugusa familia yake, ni haijalishi kwamba atakuwa ni dada, wadogo ama mtu yoyote kwenye familia ya Humphrey Polepole, manake yeye atawajibika. Na amezidi kusisitiza tena kwa umakini, huku akidai kwamba yani hata wachukue ndugu zake wote, lakini alicho kipanga kuzungumza atakisema na atahakikisha kabisa kwamba hicho atakachoweza kukiongea basi watakaoweza kuumia ni wale wenye mamlaka ya juu, inamaanisha wale ambao watakuwa kwenye uongozi na ngazi za juu. Ni moja kati ya maneno ya kauli za kishujaa sana akiweza kuzungumza Humphrey Polepole, huku akidai kabisa kwa matukio yanayozidi kuendelea binafsi hayamfurahishi, na yeye kama mtumishi wa Mungu amesisitiza kwamba alivumilia kwa muda mrefu sana kwa yote ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini kwa hivi sasa ni kwamba ataendelea kusema na hatoacha kusema hata iweje. Na amezidi pia kuallocate, na huku akiweza kutoa jambo lingine la msaada kwamba yani wasihangaike wale wote ambao wamekuwa wakitafuta ndugu zake, ni kwamba yeye ana namba za simu, kwa hiyo anaweza akawaambia sehemu alipo, na huku akiwaambia kwamba yeye yuko Tanzania na yuko salama salimini. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba wawasiliane na kiongozi huyo Humphrey Polepole, alafu yeye aweze kuambia yuko sehemu gani, ili mradi kama kuna lolote ambalo litakuwa linahitajika kuweza kufanyika, basi yeye yuko tayari. Ni issue ambayo hivi sasa imekuwa ikitikisa nchi yetu Tanzania na kufanya watu wengi waendelee kuwa na maswali ni kwamba jambo gani ambalo linaweza likatokea, na huku akisema kwamba ndo kwanza hayo yote aliyoweza kuyazungumza ni 25%. Kwa hiyo hapo wanadai kwamba 75% ya yote ambayo anayafahamu na ambayo anaamini anaweza kayazungumza, basi kuna 75% ambazo zimebakia, lakini yeye kama yeye jambo ambalo linamuumiza na hajafurahishwa nalo, na hilo ndo limekuwa chachu ya kumfanya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 acha iwe ni sehemu ya historia kwake yeye, na upande wake anaamini kabisa kwamba yani nchi itazizima na itasimama na lolote litakaloweza kutokea basi yuko tayari. Sasa miongoni mwa watu ambao pia wameweza kuungana na Humphrey Polepole akiwemo dada yetu Mange Kimambi, pia na yeye akiweza kutoa sapoti ya hali ya juu kwa kile kinachozidi kuendelea, na huku akiendelea kumpongeza Humphrey Polepole kwamba ni moja kati ya mashujaa Wakubwa ambao hawajawahi kutokea katika nchi ya Tanzania wanaotokea kwenye chama cha CCM, na huko pia viongozi wengine akiwemo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni John Heche, huku na mwenyewe pia akiwa sambamba kabisa kuweza kupongeza lakini pia na kuunganisha pia muungano ambao unachozungumzwa na Humphrey Polepole, na hata kwa baadhi ya zile peji kubwa ikiwemo peji ya Sativa ambaye pia ni moja kati ya mwanaharakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye anaunga pia policy ya no reform no election. Pia na yeye amekuwa katika mwongozo wa kuweza kumpongeza kiongozi Humphrey Polepole kwa yale maamuzi aliweza kuyafanya na yale yote ambayo ameweza kuyaongea kwa kupitia akaunti yake ya Facebook ambayo yuko live, na huko pia taarifa zikiwa zinazidi kuendelea. Sasa kwa yote ambayo yameendelea kuzungumzika na kuongelewa zaidi na viongozi mbalimbali, lakini haswa ni hili tukio la Humphrey Polepole. Sasa kama mdau na kama pia Mtanzania ambaye umeweza kufuatilia pande zote mbili na umeweza kunisikiliza kwa umakini, kuna lipi la kuzungumza na lipi la kusema kama sehemu ya maoni kwa hichi kinachoweza kuendelea? Lakini mambo yanaonekana kuwa yako pale pale, kwa sababu tuliweza kusikia nondo za Askofu Gwajima, lakini this time tena baada ya Askofu Gwajima mambo yameendelea kutamarazi kabisa kwa Humphrey Polepole. Sasa cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media kama kawa.